Kupiga naye story kufuatia yanayoendelea hivi sasa katika anga la kimichezo. Tunafahamu hivi sasa ni FIFA break, kwa maana ya timu ya taifa itakwenda kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya Afrika Kusini. Heavyweight, hali yako iko vipi kaka?
Bwana kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yako vizuri kaka?
Ah, salama ndugu yangu.
Maana toka tarehe ilikuwa ni tarehe 31 hadi leo takriban kama siku 3 hapa zimepita ukimya kidogo, nikasema ngoja nimtafute Heavyweight, amekaukiwa mambo au mambo bado yapo?
Ah, of course tupo, mambo tunazidi kuendelea. Unajua mpira ni niseme unachezwa siku moja moja, lakini matukio ya kimpira yapo kila siku na yanazidi kutokea.
Yapo kila siku.
Kwa hiyo kukitokea jambo ambalo linahitajika mimi kuchangia, of course nitachangia kwa upande wangu.
Nimepita kwenye mitandao ya kijamii kushinda huko na mengi ninayoshuhudia kutokea huko. Nimeona mechi fixture ya mwezi wa 6 ya Young Africans imeziorodhesha timu tatu pekee, imeondosha Simba Sports kwa maana ya tarehe 15. Dabi ambayo hivi sasa inazungumzwa Dula Heavyweight. Kwa jinsi ambavyo unatazama msimamo huo mpaka kupitia kurasa zao, zipo dalili za wao kutokuhudhuria mchezo wakiwa ndio wenyeji wa mchezo wenyewe.
Ah, unajua hili swala limekuwa la muda mrefu sana. Sawa. Kwa hiyo kwa sababu limekuwa la muda mrefu, acha niamini kwamba wapo wameamua kuchagua kusimamia msimamo wao. Sawa. Wameamua kuchagua kusimamia msimamo wao.
Msimamo wao
Mimi siko kwenye nafasi ya kuzungumza kwamba Yanga wameamua nini, labda kama wapo serious na msimamo wao au la. Mimi sipo kwenye hiyo nafasi, ila tu ni kwamba mimi natamani kuona dabi inachezwa, sababu katika kipindi ambacho tulikuwa tunakisubiria ni mara nyingi kipindi kama hichi ambapo timu zote mbili zina ubora wa kukaribiana na timu zote mbili zina nafasi ya kutoa ubingwa, na tofauti ni kwamba atakayeshinda mchezo wa dabi basi anakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kutoa ubingwa. Na kwa sababu Simba Sports Club ameshatolewa kwenye michuano ya kombe la shirikisho FA dhidi ya Singida, naamini kabisa kwamba focus yake moja kwa moja atakuwa ameihamishia kwenye ligi kuu ili angalau aweze kuwa na nafasi ya kuondoka na taji msimu huu. Na kwa sababu ili uweze kutoa taji msimu huu, kipengele kikubwa zaidi ambacho Simba amebaki nacho ni dhidi ya Yanga, kama ambavyo ilikuwa kipengele kikubwa kwenye FA dhidi ya Singida. Sasa kwenye ligi kuu ana kipengele kikubwa zaidi dhidi ya Yanga ambaye tayari katika michezo takriban minne ambayo mara ya mwisho Simba na Yanga wanakutana, Simba aliweza kupoteza na Yanga aliweza kuondoka na ushindi. Kwa hivyo niseme tu kwamba naamini kwamba inawezekana wakawa wana machaguo hayo, lakini mimi ambacho ninakihitaji kwa sababu mamlaka kupitia, unajua nimemsikiliza afisa habari wa bodi ya ligi Boimanda amesema kwamba wao kama bodi ya ligi wanajua mchezo upo, na kuhusiana na timu kutoa ushirikiano anasema bado ni mapema kwa sababu dabi ni mpaka tarehe 15.
upo
Kwa hiyo kuna siku chungu mzima hapa katikati ambazo zimebakia mpaka kuja kufikia dabi. Kwa hivyo kuna siku nyingi. Kwa hiyo bado ni mapema kusema timu zitoe ushirikiano, lakini kwa upande wao wanaamini kwamba hakuna tatizo, kwa sababu kama kungekuwa kuna tatizo wao kama bodi ya ligi wangekuwa na hiyo taarifa. Kwa hiyo mimi nikichukua tafsiri ya Boimanda kisha nikichukua na jinsi ambavyo Yanga wamesisitiza kwamba hawachezi, nashindwa kujua nisimame wapi kusema ukweli.
nukuu ya
Na vitu kama hivi unatakiwa usiwe mtu wa kuropoka ropoka. Umenielewa? Issue ilikuwa imefika mbali, ilienda mpaka CAS. Sawa? Na CAS wao waliamua kwamba hii issue kwa kule haina mandate ya kuweza kusikilizwa na wameiterminate na wameifuta. Watu wanashindwa kuelewa ile issue sio kwamba imeambiwa ianzie ndani, no. CAS wameiondoa kwenye orodha ya kesi zao ambazo watazisikiliza. Kwa hiyo ina maana hii issue tayari CAS walivyokuja walivyoiondosha automatically ushindi ulienda kwa bodi ya ligi pamoja na TFF.
Oh, tushazungumza
Hiyo nafikiri tulishalizungumza. Kwa hiyo kwa sababu bodi ya ligi na TFF walishinda, maanake tafsiri haraka haraka Yanga walishindwa. Kwa sababu walishindwa, maanake wanatakiwa waobey au watii mamlaka na kwenda tu kucheza katika huo mchezo, umeelewa?
mchezo unaofuata.
Kwa hivyo niwaambie tu Kwamba hichi kitu wanachokifanya leo Yanga cha kusisitiza kwamba hawataki kucheza hiyo mechi, miaka kadhaa mbele kitu kama hichi ambacho leo wanakishinikiza kitakuja against wao, yani kinaweza kikaja kuwa affect kwa kutumia reference hii hii dhidi yao. Kwa sasa hivi watu wanaweza wasinielewe kwa sababu bado hakijatokea, lakini miaka ya mbele kidogo kuna kitu kitakuja kutokea, then hii reference ndio itakayotumika kwamba mwaka fulani Yanga iligomea mchezo na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na ikaja ikawaumiza baadaye. Kwa hiyo kwa upande wangu leo nimekuwa mpole, nataka nione mechi inachezwa. Sawa, mechi ichezwe.
Umekuwa mnyenyekevu leo.
Lakini otherwise kama hawataki kucheza, mimi sina cha kuzungumza zaidi ya kuwaambia bodi ya ligi wasituonyeshe kwamba wao hawana msimamo au ni wadhaifu.
Ni wadhaifu
Wa take actions. Anayetakiwa kupewa alama 3 apewe kwa sababu ya kufika uwanjani. Anayetakiwa kukatwa pointi 15 akatwe, na kama kuna adhabu ya kuweza kushushwa daraja ashushwe.
daraja
Umeelewa? Hiyo ndio itakuwa mwanzo. Tusianze kuzungumzia miaka ya 2006 sijui Juventus ikafanya nini ikafanya nini. Sasa iwe true kwamba tuanze kutoa reference yetu sisi wenyewe ya ndani kwamba mwaka fulani Yanga alishushwa daraja kwa sababu 1, 2, 3, alileta ukaidi dhidi ya mamlaka.
wenyewe. Umetumia kauli ya ubora unaokaribiana. Mimi nataka tu tueleze kinagaubaga katika ubora unaokaribiana, nani yupo juu ya mwenzie, na kwenye dabi hii tunayoielekea sasa hivi sasa, kwa jinsi ulivyomtazama Simba Sports mechi alizocheza, nafasi aliyopo mpaka hivi sasa, Young Africans kwa kikosi walichonacho, dhahiri shairi kwamba mzani upo katika uwiano sawa, au kuna sehemu unaegamia, kuna sehemu unakuwa upo juu zaidi?
Unajua, ukizungumza kwa mfano katika mechi ya kwanza ambayo Simba na Yanga walikutana, ambapo Simba alikuwa mwenyeji, ile mechi Simba aliweza kupoteza kwa bao 1-0, si ndio?
Kwa kujifunga
Lakini ile mechi ilikuwa ina malalamiko mengi sana nje ya uwanja, si unanielewa? Na obvious Simba alistahili kupewa mikwaju ya penalty isiyopungua
miwili,
miwili. Na tunaamini kama pengine zile penalty ambazo Simba wangepewa labda wangekosa, lakini kama wangeziconvert basi kungekuwa kuna uwezekano mkubwa wa Simba kuweza kuondoka na ushindi katika ule mchezo.
alama tatu.
Juzi tumeangalia mchezo wa FA, Singida Black Stars na Simba.
Black Stars. No.
Maeneo ya Singida wameshinda mabao 3-1.
Matatu.
Ule mchezo ulikuja siku mbili baada ya mchezo wao wa ligi kati ya hao hao Singida na Simba. Na mechi ya kwanza ilikuwa hivyo hivyo kwamba Singida walipoteza, lakini malalamiko yalikuwa walinyimwa mikwaju ya penalty na Hery Sasii, si ndio?
Penalty. Kabisa.
Sasa kwa haraka haraka sijui kama unaelewa pointi yangu, ni kwamba kutakuwa kuna pressure sana katika mchezo wa pili kwa waamuzi kujaribu kutenda haki kama ikitokea mchezo utachezwa. Na maybe tunaweza tukaona hizi scenarios za timu kunyongwa kwa mara ya kwanza, Mwenyezi Mungu akatia karma, timu ya pili ikashinda, kama ambavyo imetokea kwa upande wa Singida kwamba waliamini kwamba mechi ya kwanza walinyonywa, mechi ya pili wakashinda.
Ilivyokuwa kwa Singida.
Kwa hiyo kwa sababu Yanga mechi ya kwanza walinyonga kupitia kwa muamuzi, eneo alikuwa ni nani yule Kayoko eh? Alikuwa Kayoko yule, alipeta penalty karibu tatu, sababu Kibu alifanywa foul, Kibu tu peke yake alifanywa fouls ndani ya box mara mbili. Kama sikosei, kama ni mara mbili au mara tatu, na kuna Ateba pia alifanywa foul vile vile.
Ni mara mbili. Mara mbili.
Kwa hiyo tunaamini katika zile maybe angetoa penalty mbili tu, hata kama ziko nne, labda umetoa mbili zile za haki, basi Simba pengine wangeweza kuni. Sasa ukija kwa reference hiyo, manake mechi ya pili pressure itakuwepo especially kwa waamuzi, na hichi kipindi cha kelele kwa waamuzi zimekuwa nyingi.
Nyingi.
Huwezi jua, ndio maana nikakwambia kwamba kwa ubora unaamuliwa mara nyingi mwisho wa msimu kama timu mbili zimekuwa zikishindana kwa muda mrefu. Sasa kwa bahati nzuri dabi ilihairishwa ile kipindi, sio kwa bahati nzuri, ile bahati mbaya, lakini dabi kuahirishwa manake Simba imeendelea kushinda mechi zake na Yanga ameendelea kushinda mechi zake, gap la point limebaki ile ile moja.
Moja.
Kwa hiyo timu zote zina ubora, sababu timu zote zimekaa kileleni mara kadhaa na kumpisha mwingine katika toka hii ligi inaanza, si ndio? Ashaye kukaa Yanga akatoka, Simba akaja akakaa juu, baadaye Simba akatoka akaja akakaa tena Yanga juu, baadaye Yanga akatoka akaja tena kukaa Simba juu, baadaye ndo Yanga akakaa tena juu mpaka leo, si ndio? Kwa hiyo manake zinapishana. Kwa hiyo sasa bado raundi moja tu, yani kwamba ya mtu kukaa juu ndo mazima.
Ndio hii imebakia, zimebaki mechi tatu, na kwenye peji ya Yanga nimeona wameandika kwamba wao wanazitambua mechi mbili dhidi ya Tanzania Prison na Dodoma Jiji na pamoja na game ya FA ya fainali dhidi ya Singida.
Mechi tatu. Kwa maana timu ya tatu inakuwa
Sawa. Kwa hivyo mimi narudia tu kwenye pointi yangu kwamba wacheze sawa, inakuwa ni jambo zuri kwa sababu ratiba zitaendelea kama kawaida, lakini wasipocheza, yes, bodi ya ligi
faida kwa Simba Sports.
wanatakiwa watumie sheria na kanuni kuamua kwamba kwa sababu Simba atafika obvious, atapewa ushindi, Yanga atatakiwa kukatwa alama zake, na siku hiyo hiyo Simba akabidhiwe taji, kwa sababu Yanga ndo mshindani wake alobakia. Akikatwa alama Simba apewe haki yake, basi hicho ndo cha msingi. Kwa hiyo hicho ndo ambacho naweza nikashauri, sina kingine mimi.